La Lindi tuna viongozi ambao tunawachagua wakati wa kampeni, viongozi ambao elimu zao zinakuwa ndogo, wanatekwa na wakuu wa idara, hawana sauti, kila kitu ndio ndio. Hii ni changamoto kubwa sana tunapoenda katika uchaguzi, tukawaweka watu ambao hawawezi kuwa control wakuu wa idara kuwauliza kitu, kwa sababu kila unachokizungumza pale kinahusu elimu, na kama sio elimu huwezi kuleta maendeleo yoyote katika nchi. Kwa hiyo tujitahidi tupate viongozi ambao wana elimu ya kutosha ili waweze kuja kututetea wananchi ambao tuko huku chini, tuna malalamiko mengi sana.
Nataka nitoe wito, na wito huu sitoi kwa Lindi tu, natoa kwa nchi nzima. Ndugu zetu madiwani, simamieni maslahi mapana ya wananchi wenu. Hilo lazima niliseme. Tumekuwa na changamoto na ndugu zetu madiwani wanajisahau wakifika huko. Aliyozungumza mwananchi huko sahihi kwa 70%. Wako baadhi ya madiwani wakifika huko kwenye halmashauri, wakifika huko kwenye majiji, wakifika huko kwenye manispaa, wanasahau kilichowafikisha huko ni kipi, ni wananchi. Simamieni maslahi mapana ya wananchi wenu ambao wamewapa imani, na maslahi mapana yenyewe ni maendeleo. Simamieni gharama za miradi, lakini simamieni hiyo miradi yenyewe iweze kuwafikia wananchi na manufaa yake yaonekane. Sio Lindi, yako maeneo kadhaa baadhi madiwani hawatimizi wajibu wao. Niwaombe madiwani wa CCM, timizeni wajibu wenu kwa wananchi wenu, mpaka wananchi wanaona udhaifu huu, pako pahala hatwendi vizuri. Na kazi ya kiongozi ni kujitathmini. Pale unapoona kwamba mambo hayaendi vizuri, unajitathmini, unajipanga tena upya. Kwa sisemi madiwani wote, nasema baadhi ya madiwani hamtimizi wajibu wenu vizuri, na chama kitafuatilia ile tabia ya kufika kwenye majiji, kufika kwenye halmashauri, kufika kwenye manispaa mkajisahau. Chama kitafuatilia kwa karibu namna gani ambavyo uwajibikaji wenu kwa chama, lakini uwajibikaji wenu kwa wananchi. Ninyi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, madiwani, wabunge ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Viongozi wenzangu, nitoe wito kwenu nyote, sote tutimize wajibu wetu.